Karibu sana mdau wa soka, na awali ya yote, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado hujasubscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu, na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Tunafahamu kuwa Simba Sports Club wapo katika mji wa Ismailia nchini Misri kwa ajili ya pre-season, kujiandaa na michuano ya kimataifa pia na kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Pia jana wamecheza mchezo wao wa tatu wa kirafiki katika ile michezo ambayo wanacheza kujiandaa na msimu ujao, lakini mchezo huo siku ya jana Simba Sports Club wameweza kupoteza kwa mabao 2-0. Mchezo wenyewe walikuwa wanacheza na Haras Al-Hudud ya nchini Misri. Kwa hiyo Simba Sports Club mchezo wa jana wameweza kupigwa goli 2-0 na Haras Al-Hudud. Lakini pia jana baada ya mchezo huo kumalizika, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali aliweza kuzungumza na kocha mkuu wa Simba Sports Club Zoran Maki, akieleza juu ya mchezo huo jinsi ulivyokuwa, wapi wamefeli mpaka wakaweza kupoteza mchezo wa kirafiki siku ya jana. Pia kocha huyo aliweza kuzungumza kwamba kuna mahali ambapo ameangalia kuna makosa katika safu ya ushambuliaji wa klabu ya Simba, na ndio maana jana waliweza kushindwa kupata nafasi zile za kuweza kufunga, na pia katika safu ya ulinzi ya klabu yake ya Simba kulikuwa hakuna usimamizi mzuri, kwa hiyo walifanya makosa na wakaweza kufungwa hizo goli 2-0. Lakini pia amesema yale makosa ambayo yalifanyika katika mchezo wa jana atayafanyia kazi ili kujua anarekebisha wapi kujiandaa na msimu ujao, kwa sababu tayari ameshaona hali si shwari katika kikosi cha Simba baada ya kupoteza tu mchezo wa kirafiki. Akaona kumekuwa na mijadala mikubwa kuhusiana na mchezo huo. Kwa hiyo anajua kabisa ligi kuu ya Tanzania ni ligi pendwa sana na ni ligi ambayo watu wengi wanaitazama, na pia timu ambayo anaisimamia ni timu ambayo ina mashabiki wengi na ni mashabiki ambao wana kiu ya kuweza kurudisha ile hali ambayo walikuwa na. Hiyo hali hiyo imemfanya yeye aweze kuangalia kwamba ni wapi alikosea ili kwenda kurekebisha kwa ajili ya kuto kurejea makosa tena, ili msimu ambao utakuwa umeanza waweze kuwa katika hali nzuri ya kimashindano katika Ligi Kuu Tanzania Bara na hata michuano ambayo wanaenda kuifanya ya kimataifa. Nini maoni yako juu ya mchezo wa jana waliocheza klabu ya soka ya Simba na Haras Al-Hudud ya huko nchini Misri? Pia maoni yako juu ya alichokizungumza kocha mkuu wa Simba Sports Club kuhusu kile ambacho kinaendelea kwenye kikosi cha Simba Sports Club na ule mchezo ambao walipoteza jana. Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.